Mkojo wako una nguvu za utajiri. Mkojo wako una nguvu za kukulinda. Mkojo wako una nguvu za kufuta kesi yoyote. Mkojo wako una nguvu za kuvuta fedha. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kuwa una umeme na mitetemo ndani yako ambayo ina uwezo wa kuamrisha vitu vitokee. Kinachotakiwa ni wewe utamke. Ukishatamka ni unaumba, kisha universe inatekeleza. Hasa leo nitafundisha nguvu kubwa ya kutumia mkojo wako. Ukija katika akaunti yangu ya YouTube, hili somo nilifundisha mwaka mmoja uliopita, lakini hapa TikTok basi nimeanza hivi karibuni, na ukitaka video zaidi nenda katika akaunti yangu ya YouTube, search Tabibu Lois, utaona kuna video zaidi ya 400 nimeelekeza remedy mbalimbali, home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utaenda sokoni au katika maduka ya madawa ya asili au katika masupermarket utapata. Sio miti, ni tiba za nyumbani, home remedies. Lakini kabla sijaendelea na somo la leo la mkojo, ninaomba nikukumbushe kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu, na nitafundisha katika grupu ya WhatsApp peke yake. Ila hapa nitakuwa nafundisha home remedies, tiba za nyumbani zinazotokana na vyakula kwa ajili ya mvuto wa fedha, mvuto wa kupendwa, uolewe na kadhalika na kadhalika. Lakini pia katika grupu hii kuna mwingine hataki kuwekwa katika grupu, basi kutakuwa na private, unafundishwa wewe peke yako, lakini kuna gharama kidogo za kuchangia. Na turudi katika somo lenyewe ambalo nimedhamiria kufundisha leo. Leo nitakufundisha zaidi ya faida 10 za kutumia mkojo wako mwenyewe. Mpendwa mtazamaji, mkojo naozungumzia hapa ni mkojo wa alfajiri. Mkojo wa alfajiri saa 9 au saa 10, mkojo wa kwanza kabisa wa alfajiri. Mkojo wako wa alfajiri una miujiza mikubwa sana. Muujiza namba 1, kama unakuwa labda katika duka lako hauuzi, hauna wateja ama watu wamekusahau, wateja wamehama, basi unachotakiwa kufanya, amka alfajiri saa 10 au saa 9, kojoa mkojo wako wa kwanza kabisa. Na jitahidi wewe umelala bila kunywa pombe. Mkojo ni maji ya kisima chako mwenyewe. Kwa Wakristo, ukisoma katika Biblia, Mithali, kitabu cha Mithali kilichoandikwa na Mfalme Suleiman, sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Maji ya kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe. Ukitafsiri ni mkojo wako mwenyewe, mkojo wa alfajiri. Tukisema kila mtu achimbe kisima, si dunia yote itajaa mashimo? Fikiria nyumba moja mnaishi watu 10, wote mkichimba visima, si itakuwa ni mashimo nyumbani? Lakini kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe, maji yanayotoka ndani ya mwili wako mwenyewe. Kumbuka hii universe, kila kitu kilichoko katika dunia kipo pia ndani ya mwili wako, ni kiasi cha kuviachilia na kuvitoa. Utachukua mkojo wako alfajiri, jipake mwili mzima, huku unanuia, naondoa kila roho inayosababisha nisipate wateja, nisiuze katika duka langu, katika biashara yangu. Halafu ukishamaliza kujipaka, nenda kazini, usioge. Nakupa masaa 12, utaona wateja wataanza kuja, hata ukupigia simu kukupa ahadi. Utafanya hili zoezi kwa wiki 6 mfululizo, utakuwa unaoga jioni. Au kuna mwingine anapenda kuoga, basi kojoa ule mkojo utunze. Ukimaliza kuoga, jimwagie mwili mzima. Mkojo kazi yake ni kuleta utajiri, kuleta fedha. Unataka kwenda kumuomba mtu hela, hataki kukupa. Jimwagie mkojo wako mwili mzima, kunywa kidogo, usile chochote, mfate huyo mtu, atakupatia fedha unayotaka au kitu chochote ambacho utamuomba atakupatia. Kikubwa tu usile chakula chochote mpaka umalize kuongea naye. Huo ni muujiza wa kwanza wa mkojo. Muujiza wa pili wa mkojo, labda una bosi au tajiri anakuzungusha pesa, anakuzungusha mshahara, hakupi. Chukua mkojo wako alfajiri, weka kwenye glasi. Chukua jina la huyo bosi wako, liandike, andika kwenye karatasi ndogo nyeupe, plain paper isiyokuwa na mistari kama hii, ndogo nyeupe. Andika huyo jina lake la huyo bosi mara 7. Ama ndugu yako yote unajua kabisa ana hela na hakupi.
Andika jina lake mara 7. Lipake mafuta ya nazi hiyo karatasi. Andika we fulani fulani fulani, nataka unipe pesa mimi fulani, unataja jina lako. Kiasi fulani, taja kiasi cha pesa unachotaka. Halafu kimaliza loweka kwenye hiyo glasi ya mkojo. Ukishaloweka kwenye hakikisha ile ni glasi ya kioo, glasi ya kioo nyeupe kama hii. Hii isiyokuwa na mstari, hii ni glasi. Halafu utanuia, utakuwa unamuita mara 7 asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Siku ya 8 unamwaga mkojo, unamuita fulani fulani fulani, kwa nguvu ya mkojo wangu mimi mwenyewe. Kumbuka kuweka kijiko cha chakula cha chumvi ya mawe. Kwa nguvu ya mkojo wangu mimi mwenyewe ninakuita unipatie fedha, unipe mali, unipe hiki. Mpendwa mtazamaji, ukija katika video zangu za YouTube, angalia video za mkojo, watu wamepata miujiza. Nilizirekodi mwaka mmoja uliopita. Najaribu kurudia pia TikTok muelewe nguvu ya mkojo. Utakuwa unamwaga huo mkojo kila baada ya siku 7, unamwaga kwenye mti wa maua au mti uliostawi vizuri, kwenye maua au mti. Utafanya hilo zoezi kwa wiki 6. Siku ya 8 unamfuata, unamwambia. Akikataa rudia tena kwa siku 7. Ndani ya wiki 6 atakupa chochote ulichomuomba. Huo ni muujiza namba 2 wa mkojo. Muujiza namba 3 wa mkojo, una laana. Kuna familia zingine zina laana za ukoo. Unajitahidi kutafuta maisha, umeenda mpaka nje ya nchi, umeenda sijui South Africa, umeenda wapi, lakini kumbe ni laana ya ukoo, laana ya familia. Familia yenu wote hamjafanikiwa. Pengine mababu kule nyuma waliingia maagano na mizimu, au walifanya matambiko fulani. Kwa unakuta mnavutwa msifanikiwe. Sasa ili kuepukana na ile laana ya ukoo, jimwagie mkojo wako kila siku alfajiri, nenda kazini. Jioni ndio uoge. Fanya hili zoezi kwa wiki 6 mfululizo na kuhakikisha haitachukua siku 7, utaona universe inaanza kufungua mambo. Utaanza kufanikiwa, utaanza pole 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 pole. Ndani ya wiki 6 ile laana ya ukoo yote itaachana na wewe. Una ndoto mbaya. Kumbuka katika universe tunaamini kwamba kila kitu ni cha kiroho. Hata wewe binadamu, wewe mwili wako ni mwili uliotokana na zao la baba na mama, lakini wewe ni roho. Roho ndio ile ambayo ukisinzia inatoka, unaota nimeenda sehemu fulani, ile ndio roho. Ile ikitoka lazima mwili wako ufe. Una mandoto mabaya. Kumbuka mandoto mabaya ukiyaota katika roho ndotoni, lazima yatokee katika mwili wa nyama. Kwa ukiota umefilisika, labda uko shule, uko wapi, lazima katika mwili wa kawaida utakuja kupata hiyo mikosi. Ukiota sasa ili usiote hayo mandoto na yasitokee katika mwili wa kawaida wa binadamu, ogea mkojo wako. Mandoto yote machafu, sio majini mahaba, yote yataisha. Muujiza mwingine wa ndoto, labda watu wanakuchukia sana, chuki zitaisha. Watu wanakuchukia, watu wakupendi, ogea hivyo mkojo wako, changanya kwenye maji ya kuoga, weka na chumvi ya mawe, halafu chukua mkojo wako, loweka watu wote wanaokuchukia kwenye mkojo. Waandike majina yao kwenye karatasi nyeupe, plain paper ndogo kama hii. Kojoa mkojo wako kwenye glass, teua glasi moja, loweka mle na chumvi ya mawe, utaanza kunuia kwa nguvu ya mkojo wangu wewe mwenyewe. Chuki fulani na fulani na fulani wataja mnaonichukia, kuanzia leo kwa nguvu ya mkojo wangu chuki zenu nazizika. Wewe ni mwanamke mjamzito, labda una ujauzito, mimba yako inatishia kuharibika ama uchungu umekataa, paka tumbo lako mkojo wako. Kama uamini mkojo, paka mafuta ya mzeituni, olive oil. Olive oil inakuwa ya rangi ya kijani. Alafu mengine kunywa kidogo au kunywa kidogo mkojo. Nakupa siku 7. Hata kama uchungu ulikuwa umekataa, njia ya kizazi ilikuwa imekataa kufunguka, ni lazima itafunguka. Mara nyingi ni siku 3 tu inafunguka. Na kuna faida nyingi sana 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 za kutumia mkojo. Ukitaka mamilioni ya pesa, ogea mkojo wako kila siku. Kama una kinyaa, changanya kwenye maji ya kuoga na chumvi ya mawe. Kama hauna kinyaa, kama mimi wanajimwagia mwili mzima mkojo wangu, sababu ni mimi mwenyewe, hakuna mtu wa kuniuliza. Kimaliza, kama kuna harufu, jipulizia ka perfume kidogo. Na jioni wanapenda kuogea maji ya chumvi ya mawe. Nikukumbusha kwamba ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na nitakuwa nafundisha. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 na ninatuma kokote duniani. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids, nazo dawa zenye uwezo wa kutibu uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu, magonjwa ya zinaa sugu yaliyoshindikana, dozi ya wiki 2. Kansa hatua ya kwanza, dozi ya wiki 4. Hernia ya mshipa wa ngiri, ugonjwa wa tezi dume kwa wanaume, dozi ya wiki 4, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari, hata kama ingekuwa juu kiasi gani, ndani ya mwezi mmoja inakaa normal, inakaa kawaida. Na ili sirudi, tutakushauri kufanya sana mazoezi. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, dozi ya miezi 2. Mtu umepigwa stroke, kiharusi, Dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho hapo kuelekea jicho jeusi, macho yanayowasha sana, dozi ya mwezi mmoja unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, fungus za meno, tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa za pumu au asma, magonjwa ya njia za hewa, dozi yetu ni wiki 3, unapona. Dawa za kifafa, dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kama upendi kuwa mnene au mzito, inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Hata kama ulikuwa huwezi kusimama na kuchuchumaa, utasimama vizuri kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinasababishwa na vitu vingi, masturbation, sababu ya kuangalia picha za ngono, mapresha, masukari haya yanaharibu kabisa nguvu za kiume. Kuendesha sana baskeli na pikipiki pia kunaharibu nguvu za kiume. Tunazo dawa za kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo sasa. Mpenzi anakusumbua sana, au labda mtu amepewa limbwata mpaka unaona ananyanyasika. Tunazo dawa ya kuiharibu, dozi ya siku 7. Lakini mpenzi anakusumbua ameondoka, dozi ya wiki 2. Lakini ndani ya mwezi mmoja atarudi na atatulia. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto binafsi, upendwe na kila mtu. Ukiingia mahali watu wafurahie kuwa na wewe. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara na wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali, na nikukumbusha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha dawa za magonjwa sugu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu iko kwenye bio yangu hapo TikTok au 0622074085. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Bye.